Wanaandika bao la kwanza KMC, vijana wa Kinondoni. Kosa kosa nyingi, hatimaye sasa wamepata kile ambacho walikuwa wanakitafuta. KMC wanaandika bao la kwanza katika uwanja huu wa Chamazi. Bao zuri sana wanakwenda kufunga kwa jinsi ambavyo wametengeneza nafasi. Unaona kabisa walikuwa wanatafuta ni kitu gani ambacho walikuwa wanakitafuta. Nzi Ali Shomari,
Unaweza kuona jinsi ambavyo mpira ulipigwa. Ulikuwa ni mpira ambao ulionekana kama vile hauna madhara sana, lakini wakajikuta
vijana wa Mtibwa Sugar, unawekwa ndani, kuna gongwa kichwa sasa. Nafasi kwa Mtibwa, unawekwa ndani huko, unapotea nafasi weka ndani kwa Kongo, anakudosha mpira ule pale Yusuf Ndikumana. Ilikuwa nafasi kwa upande wa Mtibwa. Haya, bado anachezwa kwa nyuma, unaondoshwa na Sadala Lipangile. Chanongo nakwenda nje
nafasi yenyewe ni hii hapa pia ambayo mlinda unaweza kuona pia mlinzi aliweza kufanya makosa, lakini umahiri ama uzoefu wa mlinzi Yusuf Ndikumana akajua kabisa anatakiwa kukaa wapi, lakini inaonekana kabisa mpira haukujaa mguuni.
la Mtibwa, Mohamed Rashid Shaban Nditi. Haya, nafasi hiyo sasa kwa upande wa KMC, wanaingia ndani huko, wanaenda ndani kwa nafasi kule, anapoteza nafasi hiyo. Nafasi mno.
Naam, ni Sadala ule, Sadala Lipangile. Unaweza kuona Kabunda alitoa pasi nzuri sana. Alichokifanya Kabunda ni kurudisha ndani
Kimbo weka ndani katika lango la KMC, ugonga kichwa kule, nafasi kwa Mtibwa, weka ndani kule, unaondosha mpira hapa, bado weka. Haya, bado anacheza katika lango la KMC. Chanongo unaondoshwa na Yusuf Ndikumana. Chanongo tena. Mwamuzi anasema watu kuna
na ile jaribio ambalo Mtibwa ameweza kulifanya, lakini umahiri wa safu ya ulinzi ya KMC
ni pia Ali Shomari, Kevin Kongo, Sabato weka ndani kule, anasawazisha Mtibwa. Wanakomboa bao Mtibwa.
100. Na angalia jinsi ambavyo ulipigwa ile faulo, lakini mabeki wa KMC waliweza kuugusa ule mpira, kitu ambacho pia kiliweza kumchanganya golikipa Jonathan Nahimana na kuweza kusababisha goli ambalo